Miongoni mwa ishu ambayo imekuwa ikizungumzwa sana hivi karibuni ni hiyo ambayo tulitolea mfano kuhusiana na GeorDavie pamoja na Goodluck Gozbert.
Mm. Mm.
Goodluck Gozbert alipewa gari na Nabii GeorDavie, lakini ndio hivyo tukaona ile video ambayo ilisambaa sana mitandaoni na kila mtu pia alizungumza kivyake vile ambavyo alikuwa anaona, lakini watu wengi sana wakawa wanasema sio vizuri, yani inawezekanaje umepewa gari, umepewa zawadi ya gari and then wewe unaenda kulichoma moto na umepewa na mtumishi wa Mungu kabisa, afu wewe unaenda kulichoma.
Mm. Anachoma gari. Mm. Afu unakuja kulichoma.
Yes, kwa vitu ambavyo wewe unavifikiria, labda kwa imani ambazo wewe uko nazo, au sio?
Mm.
Kwanza nataka kujua wewe kama mtumishi upo kwenye huduma hiyo hiyo pia, ulijisikiaje?
Mm. Mi kiukweli nilijisikia vibaya, japokuwa siwezi kuizungumzia sana, maana ile ndio maana alisema kupitia imani yake. Kila mtu ana kitu anachokiamini. Kwa hiyo ile ni imani ya mtu, kwa hiyo tuiheshimu. Huwezi kujua Mungu, watu sisi kama sisi watumishi uwaga tuna, sijui nisemeje, nizungumzieje, uwaga yani hatufanyi vitu tu hivi hivi, uwaga yani mpaka kitu ufanye,
Labda kuna maono umeonyeshwa?
Roho Mtakatifu, kuna maono umeonyeshwa. Kwa hiyo siwezi kusema zaidi kupitia hilo. Kwa hiyo yeye ndo anajua na Mungu wake.
Yeah.
Yes.
Kuna
Maana pale alizungumza mengi sana. Amezungumza mengi sana na alichoamini, na kama mpaka pale nilipokuwa anaulizwa anasema mbona umepungua, anasema nafunga sana. Kwa hiyo ile ni imani yake na Mungu wake aliyokuwa anamtumikia ndiye ilimwaminisha akachome gari.
unadhani kuna doa lolote lile ambalo lilijitokeza baada ya hicho kitendo cha Goodluck Gozbert kulifanya? Kwa maana kwamba doa limejitokeza labda kwenye hii huduma kwa nyinyi watumishi wengine?
Kibinadamu imeleta doa kubwa sana tu, kubwa, na sio sisi tu waimbaji, mpaka kwa manabii. Yes, kwa hiyo tu hapo tuzidi tu kumuomba Mungu tuaminishe tena tuweze kuifanya kazi ya Mungu sawa sawa.
Okay.
Yeah.
Kuna baadhi ya watu wakawa wanasema ni sahihi alichokifanya, kuna wengine wakawa wanasema sio sahihi.
Ehe, yani kuna mvutano, kuna makundi haya ya GeorDavie na Goodluck.
Yes, mawili. Yes.
Kwa hiyo wanavutana hapo. Sisi kama sisi watu wa Mungu tunatakiwa tupige tugoti ili wimbi litulie.
Yeah. Yeah.
Yes.
Ikitokea leo ukakutana na Goodluck Gozbert, ndio? Umekutana naye hivi, unaweza ukamuuliza chochote kuhusiana na hicho ambacho alikuwa amekifanya, au utapotezea tu kwa sababu kila mtu pengine anaweza akapitia kwenye hali kama hiyo?
Siwezi kuuliza wala kuzungumza kabisa.
Why?
Yaani ndio maana anasema hivi, kila mtu anacho anachokiamini kabisa. Yaani siwezi kuzungumza kabisa. Kila mtu tunapitia, hilo ni pito lake. Kwa hiyo kama ni pito lake, labda cha kusema Mungu akutie moyo basi. Watumishi tunapitia wakati mgumu sana, wakati mwingine tunasema hivi Mungu haupo? Yes. Kwa hiyo kila mtu lazima tu anapopitia unatakiwa umuombee, usimseme, umuombee.
Yeah.
Yes. Kwa hiyo hilo lilikuwa jaribu lake, na kila jaribu lina wakati wake, na kila jaribu lina mlango wa kupitia, na katika hilo pito unakuwa imara zaidi.
Yeah.
Yes. Unaona sasa hivi hata nyimbo zake zinapigwa, karudi sasa hivi katoa na wimbo mpya na umekimbiza.
Katoa na wimbo mpya.
Kwa hiyo ilikuwa jaribu, sababu inapotakiwa kung'aa lazima ipite kwenye moto. Yes.
Ulikuwa ni wakati sahihi wa yeye kutoa wimbo nafikiri? Kwa sababu kuna watu, unajua nauliza hivi kwa sababu kuna watu wanasema kwamba oh, ni kiki hiyo kafanya ili tu atoe.
Ilikuwa kike.
Na yeye hakuchelewa, akawa anazungumziwa akatoa na video hii hapa.
Sasa sijajua kwa sababu gani walisema hivyo, kwa sababu alitakiwa kweli anyamaze kwanza wingu hilo lipite, lakini yeye hakusubiria. Unaona, ndio maana watu wanazungumza kwa kiki.
Okay.
Mimi nahisi wakati ulikuwa umefika wa kutoa wimbo.
Sara anapigia msumari kabisa leo, kama ulikuwa ni wakati sahihi kabisa wa kutoa kazi.
Yes, kwa sababu watu wanaamini kiki, basi acha iwe kiki, ila yeye ndo anajua na Mungu wake.
Yeye ndo anajua na Mungu wake.
Yes, kabisa.
Sasa huyo ni Goodluck. Ukikutana na GeorDavie, si ndio? Utazungumza naye nini? Unaweza ukamuuliza chochote kuhusiana na hicho kinachoendelea, au mtazungumza vitu vingine kabisa tofauti na hicho ambacho kimetokea?
GeorDavie.
Tutazungumza vitu vingine tofauti, labda kama ananipa gari mimi nitazungumzia kuhusu mimi kama mimi.
Kwamba kama anakupa gari wewe.
Oh, nitazungumza mimi kama mimi hapo. Nasema bwana mtumishi, kuna gari lingine tofauti na lile lililochomwa.
Asije kauliza na wewe usije ukachoma.
Yes. Huwezi kuchoma kitu ulichopewa na mtumishi wa Mungu.